Simba mara baada ya mpinzani wake Esperance de Tunis kuweza kutinga, na ndivyo namna ambavyo unaweza kutazama ndivyo anavyoweza kufika mahali hapa na vibe kweli kweli, kasi ni kubwa kweli kweli, mnyama Simba pamoja na msafara wake, kama namna ambavyo unaweza kutazama msafara pia ni mkubwa kwa mnyama Simba kwa ajili ya kwenda kufanya kitu ambacho wanahitaji kukifanya mahali hapa. Mbungi itapigwa saa 10 za jioni na tayari vikosi vya timu mbili vimeshawasili hapa kuashiria kwamba mchezo upo na utaendelea kuwepo, huku mashabiki wa Esperance de Tunis wako hapo bado, kama namna ambavyo unaweza kuwatazama kikosi cha mnyama. Gari ndo lile pale linaingia ndani ya uwanja wa Mkapa, lakini hapa nje kidogo mashabiki wa Esperance ndio ambao wameweza kutaradadi kama namna ambavyo unaweza kuwatazama. Mambo ni mengi zaidi, endelea kutufuatilia mambo unavyoona. Mashabiki wa Simba wale pale wanaendelea kuingia uwanjani mdogo mdogo kwenda kuisupport timu yao.
Mashabiki wa Esperance kama unavyoona wanashangilia timu yao.
Hawa ni mashabiki wa Esperance de Tunis, namna ambavyo wamepokea msafara wa gari lao mahali hapa muda huu, wakiwa na vibe kweli kweli, wakianikiza timu yao kwa ajili ya mchezo kama namna ambavyo unaweza kutazama. Uchebe Yanga huyo na yeye yuko pamoja na Esperance de Tunis kwenye msafara. Sijui kama anaelewa hata wenzake wanachokiimba, lakini ameungana nao kama namna ambavyo unaweza kutazama. Uchebe Yanga, mambo vipi?
Safi.
Na kuona uko na Esperance de Tunis.
Yes, hapa hakuna uzalendo. Hapa uzalendo haupo. Kila mtu acheze mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Sisi yes. Leo lazima tuue mtu hapa. Leo tunashinda goli 3.
Nyie Waarabu sio?
Sisi Waarabu tunashinda goli 3.
Naona ndevu zinamaanisha ni Mwarabu kweli kweli.
Yes, Esperance de Tunis, we are going to win the game, but with not less than 3 goals. So we are here, we are proud.
Simba paka.
Yes, Simba paka. You, yes. We are going to kill Simba today. We are killing Simba today. Yes, we go to. Let's play together.
Uchebe unawaelewa?
Sing together. Yeah.
Uchebe unawaelewa kweli wenzio?
Naelewa, ni watu wangu ambao naishi nao. Yes, come here my friend. Come here. Yes. Want to talk together. So, hey brother. Sorry, I want to do like this, yeah. Jamani, yes. Mimi hakuna uzalendo hapa. Mimi kitu cha kwanza lazima ni support timu inayocheza vizuri. Timu inayocheza vizuri maana inanifurahisha mimi. So Esperance de Tunis wanacheza mpira mzuri wa kuvutia, wenye ushawishi. Hata mimi yes.
Haraka haraka.
Yeah.
Haraka haraka.
Haraka haraka nimewafundisha hadi Kiswahili ndugu zangu. Kwa wanafurahi sana kwanza kuwepo Tanzania na wafurahi pia kucheza na timu ya Simba ambayo ni timu ndogo kwa Tanzania. So wame promise lazima wa Esperance de Tunis kama Waarabu kutoka Tunisia, tuamini tutaondoka na matokeo mazuri.
Asante Uchebe.
Yes, tunaondoka na matokeo mazuri.
Cha wekundu wa
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutazama. Timu zilikuwa zinasubiriwa kuona namna gani wataweza kufika mahali hapa kuingia uwanjani, na hapo unaweza kutazama ni wenyeji wa mchezo, ni wageni wa mchezo ambao wamefika mahali hapa Esperance de Tunis wakiwa na basi aina ya Happy Nation. Kama namna ambavyo unaweza kutazama, hivi ndivyo wameweza kufika na msafara huu hapa. Kama namna ambavyo unaweza kutazama, msafara ni mrefu Kweli kweli kwa ajili tu ya kuweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kama namna unavyoweza kutazama, hawa ni Esperance de Tunis ndio wanafika mahali hapa muda huu kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao ambao ni Simba. Hawa ni wageni wa mchezo ambao ndo wamefika hivi sasa mahali hapa, na msafara wao ndio kama namna ambavyo unaweza kutazama. Msafara ni mrefu kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani kujiandaa kuwavaa wekundu wa Msimbazi Simba, huku shangwe na vibe likiwa ni kubwa kweli kweli.